Kuna Wanyamwezi fulani hapa nafanya nao kazi, wananichimbia kisima pale madrasa. Sasa katika mazungumzo anasema kwamba watu wa Unguja, asema mimi nipo Unguja sasa hivi mwaka wa 22 nimewachunguza watu wa Unguja. Watu wa Unguja ukimpa pesa amana hiyo aifikishe pahala ataipeleka, lakini ukimpa mwanamke fatana naye huyu, safiri naye, atamtia maneno humu kwenye gari au kwenye meli, hata kama mpango wake haukuwa siku ile, lakini sijui mnanielewa. Anasema kwamba sisi watu wa bara shida yetu moja, hatuamini kwenye pesa. Anasema anaweza kukaa mtu pahala umemtunza vizuri, umemheshimu vizuri, kumbe anakuchemi kitu Awa sasa ushamuamini moja kwa moja, anaondoka na milioni 40. Na ubaya watu wa Unguja basi, yani walaini kama mboga. Nikisema Unguja sikusudia na Pemba kwa mjue wenyewe. Msije mkafikiria Unguja tupu. Nikisema Unguja na kusudia Unguja na yani watu mboga. Dakika sufuri mtu unamuamini yani kupita kiasi. Dakika sufuri yani unamuamini kupita kiasi. Huu ndo mtihani tuliokuwa nao. Ya tuna mtihani mkubwa katika jambo hili. Asama wengi, watu wengi washalizwa machozi ya damu. Nikisema machozi ya damu mtu hulia damu mpaka mwisho, bwana, alhamdulillah. Sasa hiyo alhamdulillah ndio machozi ya damu hayo. Maana hana la kufanya tena tabani. Wengi watu washalizwa, wengi mno. Sawa jamani, tumefika huko kuangalia ni dalili za mnafiki. Anapoaminiwa khana, anafanya khiana.